Lakini ule usingizi wa neema, kwa sababu nilikuwa kama vile nilipata usingizi fulani, lakini naona mawazo yangu yamehama, najihisi kama ile story anayohadisia ya wana wa Israeli, kana kwamba mimi mwenyewe niko Misri pale.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ndivyo nilivyokuwa najiona kwamba yani anavyozidi kueleza namsikia kwa masikio, lakini roho yangu imehamishwa katika hali ya kiroho.
Unaona fulani hivi. Okay. Mm. Mm.
Yanajiona na mimi kwamba anavyozidi kueleza kama na mimi niko Misri, na mimi ninaokolewa kutoka Misri kwenda Kanaani.
Okay. Mm. Mm.
Anafika mahali ananiambia umenielewa?
Mm.
Namwambia nimekuelewa vizuri, wewe endelea tu, endelea tu, nasubiri wewe ukishamaliza uniombee na kusikia vizuri.
Mm. Okay, okay. Mm.
Akaendelea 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 akaendelea
Mm.
mpaka akamaliza story.
Okay.
Akasema sasa, kama una swali
Mm.
juu ya kutaka wokovu, juu ya wokovu, kwa sababu mimi nakuona kutokana na story ambazo umenipa za mateso na nini, wewe unahitaji uongozwe sala ya toba kabisa uokoke.
Mm. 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 Okay.
Nikamwambia mimi sina shida kabisa na sala ya toba, yani wewe hata sasa hivi niongoze.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Akasema sawa, lakini mimi sintakuongoza,
Mm. Kuongoza.
ila nitakupeleka
Okay.
kwa kaka yangu ambaye mimi namheshimu kama baba wa kiroho.
Okay.
Nitakupeleka na yeye atakuwa na mambo machache ya kuongea,
Mm.
alafu atakupatia sala ya toba.
Mhm.
Anakonipeleka ndio kwa mchungaji wa TAG ambaye ni huyo mchungaji Anyimike
Okay. Wachunya.
wa Chunya Chunya Mbeya pale Matundasi pale, ndiye aliyeniongoza sala ya toba.
Chunya Mbeya. Okay, okay. Okay. Mm. Mm.
Sasa ni marafiki kati ya yeye na baba.
Ndio.
Sasa nikawaza kwamba kwa sababu ya historia ya mzee anayonijua mimi, nikisema nimfuate mzee ndio akaniongoze sala ya toba, atahisi kama vile mimi
Mm. Mm.
nahisi kama vile mimi sintakuwa nimepokea wokovu ulio kamili.
Mm. Okay.
Nikamwambia bwana, sawa, nashukuru. Sasa wewe nenda, mimi nitakuja.
Mm.
Ngoja nikafanye kazi mahali, ingawa nimechelewa na saa hizi ni saa 7, lakini hiyo hiyo nitafanya kazi hadi saa 12.
Ndio.
Nikaondoka. Kweli tuliachana siku hiyo. Nikamwambia nakuja bwana, usiwe na wasiwasi, nakuja kabisa.
Mm. Mhm.
Mimi nikaondoka zangu, lakini wakati huo bado yale maneno aliyonihubiria na aliyonisomea yaliendelea kuniumiza moyo, kwamba ni kweli mimi nahitaji Mungu na bila Mungu hapa siwezi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na amenihakikishia kwamba kabisa nikiokoka
Mm.
ndoto mbaya sintaziona kabisa, na wala hata historia yake sintakuwa nayo.
Mm. Mm.
Tabaki tu kuwa na kumbukumbu tu, lakini sio kwamba ni mambo yatakayoendelea kujirudia.
Okay, okay.
Basi nikawa ni maneno yanayoimba. Nikafika mpaka kazini, nikafanya zangu kazi, nikarudi.
Mm.
Sikwenda kule, nilikuwa na mishemishe zingine tu za mambo tu ya ujana na harakati za pale na pale.
Okay. Okay. Mm.
Nikarudi nikaenda zangu maeneo mengine, nikaja nyumbani nikapumzika.
Mm.
Sasa wakati ambapo Mungu amenitokea, nilikuwa bado hata sala ya toba sijaongozwa ile niliyokuwa naisubiri na ambayo yule bwana ananisubiria.
Mm. Okay, okay. Mm.
Mimi nimemaliza mambo yangu Ijumaa, nikaenda nyumbani nikalala.
Okay, okay.
Sasa nimekaa nyumbani pale,
Mm.
nimepumzika kitandani.
Mhm.
Lakini siku ile nilijikuta usingizi unachelea kunikamata.
Okay.
Unachelea kabisa.
Mm.
Nikashangaa ghafla
Mm.
kama moyo wangu unashtuka.
Okay.
Kama vile ninahisi kuna hali fulani ambayo labda ya uvamizi au sio ya kawaida.
Mm. Mhm.
Sasa sielewi, naona kama vile kuna hali, unajua mtu ambaye umezoea kukabwa kabwa, kukandamizwa na majini, kwa unahisi kama vile naweza
Mm. Mm. Kuna kitu fulani hakiko sawa.
yani unaona kabisa hali ya hewa si sawa hapa.
Okay, okay.
Alafu ni usiku sasa, hayo majira ni saa 5 za usiku.
Mm. Okay.
Na niko ndani nimetulia.
Mm. Mm.
Lakini nikawa naona hii hali hapana.
Mm.
Nikafungua mlango, nikatoka nje.
Mm.
Nilivyotoka nje nikajiuliza, huku ndani, huku nje kuko salama kweli? Sije ikawa nimekaa kumbe kuna mtu anataka kunivamia.
Okay, okay.
Lakini nikarudi ndani, nikazunguka mpaka nyuma, nikarudi ndani, nikatulia.
Mm. Mhm.
Saa hiyo sikutulia sasa kwenye kitanda.
Mm.
Nikaamua kukaa kwenye kiti hapa, nikachukua baadhi ya kitabu kimojawapo cha kawaida tu, nikaanza kusoma.
Mm.
Nakumbuka kilikuwepo ni kitabu sijui cha Mashahidi wa Yehova.
Okay, okay.
Kitabu fulani vile wanavyogawaga vile, vinakuwa na karatasi chache na vinakuwa vikubwa.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Sasa nakumbuka nilikuwa nimekiweka pale, kwa nikasema ngoja niwe nasoma soma story hapa tu kidogo.
Mm.
Na wakati hapo kimekaaga muda mrefu wala hata sijawahi kukifuatilia.
Okay, okay.
Lakini siku hiyo nilikifuatilia kusudi angalau ule uwepo nao uona ule ambao nisio ujua nisije nikavamiwa.
Mm. Yeah, yeah. Okay.
Nikaanza kusoma kile kitabu.
Mm.
Nilipoanza kusoma kile kitabu,
Mm.
ghafla nimekisoma kwa muda mrefu sana, mpaka kama kwenye saa 6 hivi.
Mm. Mhm.
Napekua karatasi nasoma, napekua karatasi nasoma, mradi tu nipoteze ile hali.
Mm.
Lakini nilijikuta ghafla usingizi unanishika.
Yeah. Okay.
Nimekaa kwenye kiti.
Mm.
Sasa nikawaza sasa hapa nitasinzia hapa mwisho nitadondoka.
Yeah.
Hebu ngoja nijilaze tu.
Yeah.
Kuangalia saa naona ni usiku saa 6.
Uh-huh.
Sasa nilipojilaza pale kitandani hivi,
Mm.
mwandishi wangu, sikusinzia usingizi.
Mhm. Au kusinzia.
Yaani kabisa.
Okay.
Nilijikuta ghafla usingizi unakata, yani kile kitendo cha kulala tu kitandani hivi, wakati nilikuwa na usingizi mkubwa.
Mm.
Lakini kitendo cha kwenda kujilaza tu kitandani hivi, nikachukua shuka nikajifunika hivi, usingizi ukakata ghafla. Yaani kama vile ni mchana wa saa 6, mchana wa saa 4, mchana wa saa 7.
Mm. Okay.
Mchana kabisa, yani usingizi haupo, umekatika.
Okay, okay.
Nikajiuliza, kwani leo kuna nini? Mbona naona kama kuna hali inakuja hii, inakuja hii.
Mm. Okay.
Sasa usingizi umekataje ghafla?
Okay.
Nikasema okay, ngoja nitulie nione ni nini kitatokea.
Mm.
Wakati nasema nitulie nione nini kitatokea, mtangazaji wangu na mwandishi wangu, sikuwa nimelala.
Mm. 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 Okay.
Macho yangu ya nyama yanaona na mwili wangu wa nyama haujalala.
Mhm.
Niliona bati linayeyuka, linahamishwa, yani linayeyuka kabisa.
Mm. Bati. Okay. Yeah.
Kama vile umewahi kuona yani lile tanuri la matofali, unakuta limekokwa moto umekolea.
Yeah. Yeah.
Sasa pale juu kuna kuaga na hali ya mvuke fulani, unaweza ukauona mvuke fulani hivi.
Yeah, ndio, ndio, ndio.
Sasa unaona bati linageuka linakuwa kama mvuke fulani, yani linayeyuka kama mvuke.
Mm. Okay. Mm.
Ghafla bati likawa halipo kabisa kwenye chumba pale, yani ile bati lilo kwenye chumba nilicholala likawa limetoweka.
Mm.
Naziona nyota na aliona na anga pale juu.
Mm. Okay. Okay.
Umeona?
Mm. Mm.
Naliona na anga pale juu.
Ndio.
Sasa nikajiuliza, haya maajabu gani ninayoyaona sasa hivi?
Mhm.
Hofu ikanishika.
Mm.
Kiukweli kabisa, hofu ilinishika kubwa.
Okay.
Yaani nikajikuta mwili natetemeka kana kwamba ni mtu ambaye amepigwa na baridi kali.
Ndio, ndio.
Alafu kule kutetemeka, joto
Mm. Mm.
linatoka kwenye mwili kali kweli, ambalo sijawahi kulitoa hata nikiwa natembea kwenye jua.
Yeah. Ehe. Eh.
Ni maji yanamiminika kutoka kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye utosi.
Okay.
Natetemeka. Ni mambo gani leo yamenitokea?
Mm.
Inawezekana leo nakufa leo, sababu nimekuwa naota mandoto mabaya mabaya, mara nakabwa, mara natumbukia kwenye mashimo, mara natumbukia kaburini.
Okay. Mm.
Sasa hii leo sio ya kutumbukia tena kaburini, leo ni ya kuzikwa kabisa,
Kufa.
ya kufa kabisa.
Mhm.
Ghafla wakati naendelea kutazama, imepita kama dakika 7 mbele au 10 kwa kumbukumbu zangu za haraka, kwa sababu nilikaa muda fulani sana.
Mm. Mm. Okay. Okay, okay.
Najaribu kushangaa, yani nimeshajisahau na kama niko chumbani, najishangaa kwamba ni kitu gani kimetokea.
Okay, okay.
Ghafla naona kule juu kabisa kwenye nyota, ninaona kitu kama kitambaa chenye rangi nyekundu, kitambaa kabisa chenye rangi nyekundu kinakuja, kinakuja.
Mm. Mm. Okay. Okay, okay. Mm.
Fikiria ni usiku, lakini macho yangu yalikuwa na uwezo wa kuona kabisa kwamba hiki ni kitambaa chenye rangi nyekundu kinashuka.
Okay. Okay, okay. Mhm.
Kilipofika mahali ni, yani kilipofika karibu na usawa wa chumba mahali nilipo, ghafla kitambaa kimejikunja hivi, kimekuwa kama kinataka kujikunja.
Yeah. Okay. Mm.
Nikashangaa limebadilika, limekuwa kama tone la damu kabisa.
Okay. Okay, okay.
Unaona ni kimiminika hiki, lakini ni tone lililosimama angani hivi, linaelea kwenye anga hewani.
Okay. Linaelea fulani. Okay, okay.
Ghafla likawa linashuka sasa, linaingia pale kwenye chumba ambacho ndio bati limeyeyuka pale, limepotea kabisa, pako wazi, hakuna yani hata hizi nini hizi tunasema hizi kenchi uzioni, uoni cha chochote kile, ni wazi.
Mm. Mm. Okay. Kenchi. Mm. Okay. Okay, okay.
Ile tone liliposhuka lilikuja kwenye paji la uso hapa likazama.
Mm. Okay.
Fikiria tone lilikuwa kubwa namna hii, lakini lilipogusa hapa likawa linaingia kama linaingia kwenye bomba, kwa linajimimina.
Likapotea. Okay. Ah, okay, okay.
Naona kabisa jinsi, yani kwenye mwili wangu naona kabisa jinsi lile tone la damu linavyoingia, alafu linasambaa kwenye mwili.
Mm. Ndio, ndio.
Naona kabisa jinsi linavyotembea, jinsi linavyotembea.
Mm.
Ile hali ya kutetemeka ilizidi kuwa kubwa sana,
Okay, okay.
yani tetemeko kubwa ambalo yani unatetemeka mpaka kwenye kitanda unaona kabisa we mwenyewe, alafu huna uwezo wa kusema utainuka pale, huwezi kukimbia.
Wala kukimbia. Mhm.
Yani ni kama mtu umefungwa, kwamba aliyekufunga anataka kutimiliza mambo yake.
Mm. Aha. Mm.
Nikaanza kusikia lile tone lilipoisha, na lilipoisha huku kuingia, likawa limeisha, limesambaa mwili mzima, kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye vidole.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kabisa jinsi lilivyokuwa, yani linasambaa linapenya.
Okay, okay.
Nikaanza kuchemka sasa.
Mm.
Ndugu mwandishi, wakati niko pale,
Mhm. Ndio.
nilichokuwa nakiona kwenye mwili wangu ni vile ambavyo unavyoona mama au mwanamke yoyote anapokuwa anapika jikoni, ametenga chungu, ameweka mafuta yamechemka, alafu anaweka vitunguu
Mm. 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 Okay.
wakati mafuta yamechemka.
Ndio.
Sasa vile mafuta yanavyopiga kelele na ile hali ya kuchemka na kile kitunguu, ndivyo nilivyokuwa nasikia mwili wangu unavyochemka na unapiga kelele ile ile.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Imechemka kama dakika 30 hivi kwa kumbukumbu zangu, kwa muda mrefu kabisa.
Mm. Ndio.
Alafu ile hali ikakata ghafla.
Okay.
Wakati inakata ile hali ndani yangu, nashangaa bati linafanya nini?
Ndio. Mm.
Linaonekana, yaani linarudi mahali pake.
Aha. Ndio, ndio.
Nikashtuka sana.
Ndio.
Lakini kitu cha ajabu kilichonishangaza, mashetani yakinikandamiza, ninapoinuka huwa siinuki na hali kama hii niliyoinuka.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mbona hii hali ni kama nimeinuka iko tofauti, yani najisikia mtu mwepesi, alafu najisikia mwenye furaha, alafu najikuta nacheka, alafu sielewi ninachocheka.
Mm. Okay.
Yani najifurahia nilivyo, nacheka, alafu najifurahia nilivyo kwamba la, mbona nimekuwa safi, nimekuwa safi, kama vile mtu ambaye amebeba mzigo mzito kwa muda wa masaa hata 8 au 7, alafu ule mzigo unatoka.
Mm. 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 Ile hali anayojisikia pale
Yani hali anayojisikia pale baada ya kuchukuliwa ule mzigo ndo niliousikia mimi pale.
baada ya kutua mzigo. Okay.
Nikajisikia mwepesi kabisa, alafu nina raha, nina furaha, alafu saa hiyo hiyo nikawa natamani, yani saa hiyo hiyo, yani kama ibada ingekuwepo kanisani, yani najikuta roho inatamani saa hiyo hiyo kama kungekuwa na ibada saa hiyo hiyo niingie kanisani nianze kuimba na pambio kinguvu kwa furaha.
Mhm. Mm. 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 Okay, okay. Mm. Okay, okay.
Nikakaa kwenye kiti nikajiuliza, baadaye nikarudi nikasema kweli leo hali imenitokea tofauti, lakini nahisi hii hali ni nzuri.
Mm.
Sasa hii hali ni nzuri imekuwa kuwaje?
Okay, okay.
Wakati najiuliza vile na nimejaa furaha, nikakuta nikashangaa ghafla ni kama mtu ananigusa hivi
Mm. Mm.
kwenye Paji la uso, yani kwenye upande wa sikio la kushoto.
Okay.
Naona kabisa huu ni mkono unaonigusa hivi.
Mm.
Akanigusa, akanifanya hivi.
Mm.
Alafu naona ni kiganja. Ghafla nikasikia usingizi.
Okay.
Nikadondokea kitandani.
Mhm.
Sasa nilivyodondokea kitandani,
Mm.
nimelala kabisa.
Mm.
Ndio hapo sasa chanzo cha wokovu wangu kilipo, safari ya kuokoka kabisa sasa.
Mm.
Baada ya hapo hayo maono,
Okay, okay.
nilijikuta nimetokea sehemu ya njia, lakini ile njia ni nyembamba, yani imepimwa upana wa mguu wako, yani upana.
Okay. Mguu wako. Mm.
Njia ile iko nyembamba kabisa. Kwa unapokanyaga mguu hivi manake imeisha upande huu na upande huu.
Okay. Hamna sehemu nyingine hapo.
Hamna upana.
Okay.
Upana ndo huo. Kwa unapokanyaga manake mguu wa pili uendelee tu kwenda.
Mm.
Sasa ikanishangaza sana kwamba hii njia ni njia ya namna gani.
Okay.
Nikatembea kwa muda wa masaa 3 kabisa ninayo ya hesabu mimi, haya masaa ya kidunia haya.
Mm. Okay.
Natembea naona kabisa saa la kwanza linaisha.
Mm.
Natembea naona saa la pili linaisha.
Mm.
Natembea naona saa la tatu linaisha.
Isha. Mm.
Kabla lijaisha lile la mwisho, nikatokea kwenye barabara pana inatoka magharibi inaelekea mashariki.
Mm.
Halafu kwenye ile barabara kubwa pana ninaona kuna watu wengi, wafanya biashara, watu wa kawaida wanapandisha, wengine wanaenda mashariki, wengine wanaenda magharibi.
Mm.
Sasa mimi nilipofika pale nikajiuliza niende mashariki au niende magharibi?
Ndio.
Ghafla nasikia sauti kama mtu anaongea nyuma huku, lakini ni mtu ambaye hayupo.
Mhm. Okay. Ni sauti tu.
Ni sauti tu.
Ah.
Ikaniambia, njia hii unayotembea si unaiona ile pale inakatiza juu ya barabara kubwa?
Mm.
Unaona imechangamana haionekani?
Mm.
Nikasema hapana, hii njia naona ni ile pale inapita inavuka barabara. Akaniambia sasa vuka, ifuate hiyo njia. Mimi nikawa natembea. Sasa anapoongea ninapogeuka hakuna mtu, yani unaiona sauti ni kama iko angani tu inaongea.
Mm. Okay, okay.
Nikavuka ile barabara.
Yeah.
Nikaenda nikaumaliza mji ule, maana ulikuwa ni mji pia mkubwa kabisa.
Okay. Mm.
Sasa nilipovuka nikajikuta ghafla nimetokea kwenye nyika.
Mm. Mm.
Yani nyika inakuwa na majani madogo sana, yani mafupi.
Yaani msitu wenye majani mafupi.
Ni mafupi yani kama yani hata futi hafiki, ni kama inchi kama 4-5 hivi.
Ni ndogo yani.
Lakini lile eneo ni tambalale.
Halina miti mingine.
Miti unayoikuta pale ni mifupi.
Okay.
Yani ni mifupi, sio mirefu.
Mm.
Mifupi, lakini nao ni mmoja mmoja.
Okay, okay.
Yani unaweza kuona hapa mmoja, mwingine unauona kama kule ulikoshukia gari kule.
Eh.
Wa pili huo. Na hapo tena unakuta mwingine labda huko hatua nyingine.
Mm.
Ni iko mbalimbali, lakini hapa pote ni majani, alafu yako sawa.
Yako sawa.
Yako sawa, hakuna lililozidi lingine. Alafu yako mabichi, hakuna kavu hata moja. Ndio kitu kilichonishangaza. Alafu ni tambalale, hakuna mlima wowote wala mwinuko wowote.
Mm.
Sasa nilipofika pale nikajikuta ghafla ile njia pale nilipofika na imeisha.
Imeishia hapo.
Pale ni majani, na nilipogeuka nyuma ni utazame mji kule
Mm. Kuwa ulikotoka.
nilikovuka kwenye barabara ile pana, mji ule hauonekani, wala hali ya kufikiri kwamba kunaweza kukawepo na ile dalili hakuna.
Mm. Mm.
Ni nyika ile tambalale ya majani mabichi yote mpaka, alafu hakuonekani mwisho.
Ah.
Sasa wakati naendelea kutazama tazama pale kushoto kulia, nashangaa kwamba nimetokea kwenye eneo gani.
Eh. Eh. Ndio.
Yaani una uwezo wa kuitazama Dar es Salaam ukiwa hapa, kwa sababu ni tambalale kabisa, tambalale kabisa, hakuna bonde wala hakuna mwinuko.
Okay.
Nyasi ni za level gani? Zile zile?
Ni level ile ile, yani kama inchi 5.
Okay, okay.
Nikawa nashangazwa na ile mandhari.
Mm.
Baadaye ghafla nikageuka hivi, kwa sababu nilihisi kama kuna mtu nyuma.
Mm.
Kugeuka hivi kweli nakuta kuna mtu kakaa kwenye kiti kama nilivyokaa mimi.
Mhm. Okay.
Kavaa mavazi meupe kabisa.
Mm. Okay.
Alafu sasa sura yake huwezi ukasema ni mwanaume, huwezi kusema ni mwanamke.
Mm. Mm.
Yaani ana sura ya kipekee. Kwa ukisema ni mwanaume inakukataa, ukisema ni mwanamke inakukataa.
Mhm.
Ana sura ya tofauti kabisa, yani haitambuliki.
Yaani haitambuliki, kitu ambacho ukiwezi kukidefine.
Ehe, umeona?
Mm. Yeah.
Nikahofu kidogo.
Mhm.
Huku mbona huku nyuma niligeuka mpaka naangalia nilikotoka na niangalie mji imekuwaje, mbona sikuona mtu?
Mm. Mhm.
Na alipokaa pakanishangaza kwamba amekaa alafu kiti sikioni, ila yeye amekaa.
Mm. Ishara amekaa.
Amekaa kabisa hivi, yani unamuona ni mtu aliyekaa na wala hana shida yoyote, sio kwamba anaelea hewani, yani ni yule mtu unamuona kabisa kakaa,
Okay. Mhm. Mm. Okay. Mhm.
alafu katulia tu kabisa, alafu hajachukia wala hacheki, yani anatabasamu tu, yani huwezi kusema anacheka wala huwezi kusema amechukia.
Hana wasiwasi. Mm. Mm. Mm.
Sasa nikawa namwangalia,
Mm.
baadaye nikasema kwani huyu mtu ni nani? Hebu ngoja nimuulize, nisogee, kwa sababu alikuwa na kaumbali kama kahapo kwenye nguzo hiyo na hapa.
Okay, okay. Ah, okay. Eh.
Nikasema hebu ngoja nisogee kidogo.
Eh.
Kulingana na jinsi ya muonekano wake ulionishangaza, alafu ninapomuona sichukii, najikuta nafurahi kumuona.
Mm. Mm. Furaha tu automatic.
Yani sio kwamba unachukia, na ile hofu sio ile hofu ya kuogopa kama unaogopa mchawi.
Mm. Sio hofu ya kifo.
Sio hofu ya kifo.
Mm.
Yani ni ile hofu ya, yani ni kama vile hofu ya heshima fulani.
Okay, okay.
Yani una hofu alafu unajihisi unanyenyekea.
Okay, okay.
Maana hata nilipofika, kabla ya kumuuliza swali wewe ni nani, nilipiga magoti.
Mm. Hujaambiwa piga magoti.
Yani ni wewe mwenyewe unajikuta unapiga. Nikapiga magoti alafu nikamshika miguuni kama mtoto ambaye yuko kwa baba yake.
Mwili tu wenyewe umesense.
Yani ni mwili wenyewe tu umesensi alafu umetiishwa.
Okay.
Alafu nikajisikia amani, nikajisikia furaha kwamba naweza nikamuuliza chochote.
Mm. Okay.
Nikamuuliza swali, wewe ni nani?
Mhm.
Akaniambia unijui.
Mhm.
Nikamwambia sikujui kwa sababu sijawahi kuona tangu mimi nimezaliwa, sijawahi kumuona mtu kama wewe.
Mm. Okay.
Akaniambia, akatabasamu kama vile anataka kucheka sasa.
Okay, okay. Aha, aha.
Alafu akarudi hali ile ile ya tabasamu la kawaida.
Mm. Okay.
Akaniambia unataka kunijua?
Mm.
Nikamwambia mimi nataka nikujue kwa sababu sijawahi kumuona mtu kama wewe.
Okay, okay.
Akaniambia mimi ni Yesu.
Mhm.
Nikamuuliza unasemaje?
Okay.
Nikasogea vizuri, yani vile nilivyokuwa nimemshika sikuona inatosha, nikasogea zaidi, nikamkumbatia pale kwenye miguu.
Mm. Mm. Okay, okay. Mm.
Nikasema unasemaje?
Okay.
Akasema mimi ni Yesu.
Okay.
Nikasema sawa.
Eh.
Basi kama wewe ndiyo Yesu,
Mm.
sasa unataka mimi nifanye nini?
Aha.
Akasema nataka unitumikie.
Mm.
Nikasema sasa, hebu wewe kama ni Yesu kweli unataka nikutumikie,
Mm.
nikutumikie kwa jinsi gani? Yani nifanye nini?
Okay.
Akaniambia nataka uhubiri neno langu na uambie watu kosa lao watubu.
Mm. Mm. Okay.
Ndilo alilozungumza.
Mhm.
Hana haraka ya kuongea, halafu hachoki kukujibu,
Taratibu kabisa.
taratibu kabisa. Yani unamuona yani unamuona ni mtu ambaye unatamani kuwa naye, yani unatamani, yani kama ingekuwa inawezekana nilitamani tu niwe na yeye tu vile vile pale pale tu tunapiga story.
Hachelewi, hawai. Mm. Siku zote.
Yani jisikia raha ambayo sijawahi kuiona.
Okay, okay.
Nikamwambia sawa, sasa mimi niko tayari kutumikia.
Mm.
Akasema uko tayari?
Mm.
Nikasema niko tayari. Akasema nimefurahi.
Okay.
Haya, niulize maswali mengine kama unayo.
Mm.
Nikasema mimi. Akasema ndio.
Mm.
Nikasema mimi na maswali mengi. Akasema uliza, mimi nimekuja kwa ajili yako, uliza.
Okay. Mm.
Nikamwambia mimi nataka niulize maswali.
Okay.
Nikiwa duniani hapa kabla sijafa,
Mm. Mm.
ni kweli kunywa pombe ni dhambi?
Mhm.
Akaniambia usije ukajaribu kunywa pombe kabisa.
Okay.
Haongezi neno, yaani anajibu tu.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo kunywa pombe haitakiwi.
Mm.
Akasema ni dhambi, usinywe.
Mhm. Mhm.
Kuvuta sigara nako, akasema usije ukavuta sigara, ni dhambi.
Mm. Okay. Mhm.
Nikakaa natafuta niulize nini kingine.
Mm. Maswali. Mm.
Je, sasa kama mtu akinikasirisha sasa nishindwe kumrudishia ngumi?
Mm. Mm. Okay.
Akaniambia usije ukagombana, wagomvi hawaendi mbinguni.
Okay, okay.
Uzinzi je?
Ehe.
Sikusahau,
Okay.
nako ni dhambi kuzini. Akasema kuzini ndiyo roho ya uchafu inayoweza kuchafua moyo hata Mungu asikuone na asikuokoe.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo usije ukawa mzinzi kamwe, usije ukazini kamwe.
Mm. Akasisitiza kamwe.
Akasisitiza kamwe.
Okay.
Na jambo akilisisitiza unaona kabisa hata sura ni kama inataka kubadilika, yani ila tu unaona kauli yake inakuwa kali.
Mm. Okay. Mm.
Na kama sura yake inataka kubadilika lakini inarudi normal, ile hali ya kawaida.
Mm. Okay, okay. Okay, okay. Mm.
Nikasema sasa mimi ninaenda mbinguni au naenda jehanamu?
Mm. Kwa jinsi ulivyo.
Yani nikauliza
Okay, okay.
mimi naenda jehanamu au naenda mbinguni?
Ehe, ehe.
Akaniambia hivi ulivyo
Eh. Mm.
hauendi mbinguni,
Okay.
ila ukiokoka unaenda mbinguni.
Mm. Okay.
Na leo nimekuja nikutakase ili umfae Mungu uende mbinguni.
Mm. Mm. Ehe.
Akatulia ananisubiri. Sasa kama mimi nimeuliza, najiuliza sasa.
Mm.
Kama mimi najiuliza moyoni sasa, hapo siongei kwa maneno anisikie.
Okay.
Najiuliza moyoni sasa, kama mimi nimemuuliza haya mambo mabaya mabaya kidogo haya, inaonekana ni mabaya, ina maana hata yanayofanana na haya.
Mm. Mm.
Bwana, labda usengenyaji. Akasema hautakiwi, uongo hautakiwi.
Mhm.
Sasa nikawa nauliza kila neno ninalojisikia
Linalokuja.
linalokuja, maana sasa kila nikitafuta gumu silioni,
Okay, okay.
maana katika mabaya yote naona kama nimeuliza na nimeshajibiwa.
Mm. Okay.
Ndipo nikagundua la, kumbe uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, usengenyaji ni dhambi, kulewa ni dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Na mambo kadha wa kadha niliyouliza.
Okay.
Baadaye nikanyamaza kimya, kila nikitafuta swali silioni.
Yameisha.
Nikaona moyo wangu kabisa unaniambia nimemaliza maswali.
Mm. Okay.
Nikanyamaza kimya, sikuongea. Baadaye amekaa kabisa kama dakika kama 5 hivi zimeenda mbele, akaniuliza akasema,
Mm. Mm.
umemaliza kuuliza?
Okay.
Maswali yameisha?
Mm.
Nikamwambia nimemaliza, ila na swali la mwisho tu ambalo naweza kuliuliza.
Mhm. Ndio.
Hapa umekaa wapi? Kwa sababu mimi sioni kiti ulichokalia.
Ehe. Okay, okay.
Akasema mimi ni Mungu, naweza kukaa popote nitakapo kukaa, na hapa pana kiti changu nimekaa, unataka kukiona?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Nikasema mimi na shida na wewe bwana.
Okay.
Nikamwambia na shida na wewe.
Mhm.
Akasema haya, endelea kuongea.
Mm. Okay.
Aliposema endelea kuongea,
Mm.
nikasema nimemaliza.
Mm.
Akasema umemaliza?
Mm.
Nikasema ndio kabisa, maswali yameisha.
Okay.
Nikasema naona umenijibu yote, hata yale ambayo ningeweza kuuliza naona yameshajibiwa na yale mengine niliyouliza.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo naona tayari umemaliza kunijibu.
Mm.
Akasema nimefurahi.
Mhm.
Nikaona ananyoosha mkono hivi, anageuka hivi, anasema njoo mchukue huyu, nenda naye mbinguni kwanza.
Mm. Okay.
Sasa anakoita
Mm.
mtu sasa anakotokea,
Okay.
yani umbali wa kutoka hapa na Msamvu, unamuona mtu anavotokea kule, yani unamuona amevaa mavazi meupe, alafu unaona ni anafanana na,
Mm. Anakuja. Mm.
tofauti yake tu ni kwamba anaposogea sura ndo unahisi kama iko tofauti kidogo, lakini namna alivyo na mavazi aliyovaa
Mm. Zina utofauti. Mm. Yeah.
namuona anakuja. Sasa unaona kwamba ni jinsi gani mwandishi wangu wewe umetoka Msamvu mpaka hapa, unaonaje huo umbali?
Mm. Mm. Ni masaa mawili, tena ni zaidi ya masaa mawili na point.
Lakini sasa na mapointi sasa nimemuona kwa umbali kama ule
Yeah. Mm.
unavyomuona anatembea kawaida kwa mguu kabisa hivi, anatembea kama hatua za kawaida tu, kama vile nilivyo kupokea pale tukaanza kutembea mwendo ule ule.
Okay. Okay.
Lakini sasa ule mwendo anaotembea yeye anasogea sana kuliko anavyotembea, yani anasogea sana kuliko anavyotembea, na umbali alionao sio wa kufika kwa haraka kwa hatua zile, kwa sababu hata kwa gari
Mm. Okay. Okay, okay. Mm.
ni lazima masaa hayo mawili unaosema.
Ndio, ndio.
Lakini mara ghafla namuona yuko, mara yuko, mara yuko, mara yupo, mara yupo, na shangaa ameshafika.
Okay.
Lile tukio likanishangaza sana.
Mhm, mhm, mhm.
Nikajiuliza, nikamuuliza yule yule aliyekuja, nikamuuliza swali, wewe umefika fikaje?
Mm.
Mbona ni mbali ulikotoka, alafu unatembea kawaida tu, alafu unasogea kwa haraka kuliko unavyotembea?
Mm. Ukamuuliza huyu aliyekuja.
Huyu aliyekuja
Alivyofika, huyu alikuwa yupo au ameondoka?
yupo pale pale, amekaa vile vile.
Okay. Okay.
Akaniambia akasema, mimi ni mjumbe wa Mungu niliyetumwa, kwa hiyo lazima nilete habari au nifanye kwa haraka jambo ambalo nimetumwa.
Mm. Mm. Mhm.
Ila hakuniambia yeye nani, kwamba ni malaika au ni malaika gani au ni nani.
Mm.
Akaniambia tu mimi ni mjumbe wa Mungu ambaye natumwa kuleta habari nizifikishe kwa haraka au kuja kufanya kwa haraka lile nililotumwa.
Mm. Mhm.
Kwa lazima nifike haraka.
Ndio.
Akanijibu hivyo.
Mm.
Nikanyamaza, sikuwa na swali tena naye.
Mm. Mhm.
Basi huyu amenyamaza kimya wakati nauliza swali.
Okay.
Alafu baadaye niliponyamaza sikuuliza tena swali, akamwambia mchukue, nenda naye.
Mm. Mhm.
Yule bwana alinishika mkono wa kuume, nakumbuka yeye alikuwa na mkono wa kushoto, alinishika mkono wa kuume hivi, akaniambia usiondoe mkono wako kwenye mkono wangu, tunaenda mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maneno yake.
Mkono wake ulikuwa ni wa kulia au?
Yeye alinikamata mkono wa kushoto huu, yule malaika.
Aha. Mhm.
Sawa.
Mm.
Maana mimi naweza nikasema ni malaika kwa sababu ndiye aliyetumwa.
Okay.
Ehe.
Mm.
Sasa alivyonishika tukaanza kwenda. Kwa mara ya kwanza naona maajabu ya kupaa katika roho.
Mm. Okay.
Yaani jinsi ambavyo nilivyokuwa na tunapaa, tunaenda, sio kwamba kuna, yani ni hali kwamba tulivyosimama vile vile tunanyenyuka vile vile.
Mm. Mm. Mhm.
Tukaenda hizi nyumba mpaka nafika mahali naacha kuziona, yani zinakuwa tu nyumba tudogo mpaka zinatoweka umbali tunaoziacha,
Mm. Okay, okay. Mm.
mpaka naona jinsi ninavyovuka hadi ile milima mikubwa kabisa.
Mm.
Tumeenda mpaka pale juu ya lile wingu la bluu au ile anga la bluu, tumetoka kabisa hivi, tumetoka nje kabisa, naliona hili litufe liko
Mm. Okay. Mm.
chini. Tunazidi kwenda mbali. Kwa mara ya kwanza ndipo nilipoona kwamba kumbe haya masayari ni mengi yasiyohesabika.
Mm. Mhm.
Yaani umbali niliyotembea, lile dunia tuliloliacha naliona kabisa ukubwa wake, lakini naona kuna matufe mengine.
Mhm.
Okay, dunia ndo hii tuliopo hapa.
Ndio hii tulitoka nje ya hii dunia.
Kwa nyinyi mlitoka nje ya hii dunia. Okay.
Alafu niliona tena madunia kama haya ni mengi, sio moja wala sio 10 wala sio 20, ni mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Yani unaona yanaelea tu angani. Sasa na kitu kingine cha ajabu ni kwamba chini unaona anga linaendelea na juu unaona anga linaendelea.
Okay. Mm.
Sasa nikashangaa, huyu Mungu ni Mungu wa aina gani?
Ehe, ehe.
Yaani huku chini anga linaendelea, juu anga linaendelea.
Aha. Mm.
Tulivyoenda umbali wa anga wa dunia hii kuiacha kwa mbali zaidi,
Mm. Mm.
tuliingia kwenye wingu.
Okay.
Nakumbuka lile wingu lilikuwa jeusi,
Wingu jeusi.
wingu jeusi kabisa, ambalo lile wingu, ndani ya lile wingu tulipoingia tulitumia saa nzima kulimaliza.
Mhm. Mm.
Tukaingia kwenye wingu lililokuwa la barafu kabisa, yaani ni barafu ile, yani unaona kabisa mpaka inakuangukia,
Baridi unalifeel?
yani kama yani kabisa baridi ile kabisa, yani baridi mpaka unaona kuna hali ya kuangukiwa, na unaona kabisa kuna unaangukiwa kama na barafu inakuangukia kabisa.
Okay, okay. Hivi barafu barafu fulani hivi. Ehe, ehe.
Lile nalo tulivuka saa nzima.